Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia mifano kwenye Qur'ani ni kwa sababu Waarabu walikuwa wamezoea kwenye maneno yao kupiga mifano. Ndole mmoja alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwema, watu wamsifu kwenye kijiji. Akatokea mmoja akawa ni hasidi yake, akawaambia watu, nyinyi mwamwamini huyo, huyo ni mtu muovu. Basi akamchunguza kwenye maisha yake, akamuona kuwa kuna nyumba ya mjane, yeye huwa akienda sana huyo mtu mwema. Basi bila kuchunguza akawa hueneza ile habari, fulani mnaofanya kuwa ni mwema, basi huenda kwenye nyumba ya mjane akafanya naye maovu. Fulani mwema, lakini huenda kwenye nyumba ya fulani akafanya maovu. Watu wote wakawa na hamu ya kujua hii habari, kwa sababu huyu ni mtu mwema, hawezi kufanya mambo kama hayo. Basi wakamchunguza, wakamwona ni nyumba fulani aingia huyo. Basi wakaenda kwenye ile nyumba, wakamsubiri kwa nje kwa umakini kumwangalia, amwona ule mtu mwema amefika pale na chakula, ampa ule mjane, kisha atoka enda zake. Wakiingia wakimwangalia ule mjane mwenyewe, kumbe ni kizere, miaka yani ya kupitisha miaka 70, 80, 90. Wakaona kuwa kumbe ule ilikuwa ni hasidi tu. Ndio wakatoa mfano Shair Abu Tammam, ndio akanena wa idha arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'alu nari fi ma jawarat ma kana yurafu tibu harfi aludi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kueneza kheri ya mtu mwema, basi hujalia kwenye mdomo wa mtu hasidi. Ule mtu hasidi ndo ataeneza mazuri yake, fulani yao, fulani yao, fulani yao. Yeye huona kumhusudu, kumbe ile kheri yake huieneza. Kama mfano gani? Kama mfano walau kama moto haukutaharak baada ya kutiwa ile harufu mzuri ya udi, basi singejulikana kama kuna kitu chaitwa harufu mzuri ya udi. Lakini ule moto baada ya kutiwa ule udi, kutaharak kwake na kutoa ule moshi kwake, ndo ile harufu mzuri ikajulikana. Lau kama si hivyo, lau kama moto ungetulia tu usingetoa ile harufu mzuri, basi ingekuwa haijulikani kama kuna harufu mzuri yaitwa udi. Ndio Waarabu walikuwa wapenda kutoa mifano katika maneno yao, mfano kinamna hiyo.